Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, natumaini umzima, na leo ni siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 5 2020. Of course tukiwa tumeielekea siku ya Ijumaa, siku ambayo watu tunapata airtime ya kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuweza pia kumwabudu kwa kadri ambavyo tunakuwa tumejaliwa, japo siku zote pia tunakuwa tunafanya hivyo. Sasa leo naomba nikukaribishe tu live, tuungane moja kwa moja kwenye kurasa kubwa zaidi za magazeti ambayo yametufikia asubuhi hii ya leo. Na kwa kwanza siku ya leo nitakupeleka moja kwa moja kwenye gazeti la kwanza kabisa kuweza kufika mezani kwetu. Nikianza na gazeti la Uhuru, habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni habari inayosema kuwa JPM vyuo na michezo ruksa, aagiza uchunguzi mkali vifaa vya misaada corona, lakini Umoja wa Ulaya na Sweden wamwaga mabilioni. Ndege yenye watalii yatua nchini. Moja ya habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti la Uhuru ni habari inayosema pia kuwa vifaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Mo Dewji Foundation ya unga mkono juhudi za serikali vita dhidi ya corona, na hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini vile vile kuna habari picha ambayo inamuonesha kiongozi mkubwa sana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unajionea, yes, live kama hivi. Ni habari picha pia ambayo inazungumzia namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akihangaika kuhakikisha kuwa usalama wa nchi yake, usalama wa Watanzania unazidi kuimarika zaidi. Lakini kuna habari nyingine inayosema kuwa rushwa ya waponza wajumbe wa UVCCM ni moja kati ya habari pia ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti la Uhuru. Nami nahitimisha na habari hizo ambazo zimeonekana ukurasa mbele wa hili gazeti. Nikikupeleka moja kwa moja kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kubwa zaidi inayoonekana ukurasa wa mbele ni habari inayosema kuwa Lissu awashukia wabunge wasaliti wa Chadema. Ni moja ya habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini JPM afungua vyuo kidato cha sita pia wote kuanza masomo mnamo Juni. Diwani wa CCM Kijichi kortini kwa rushwa ni habari ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini vile vile wameweza kutoa habari ambayo inasema Chatu aibuka Tabata Segerea. Ni moja kati ya habari ambayo inaonekana ukurasa mbele wa Tanzania Daima, na ni moja pia habari ambazo zimeweza kupewa nafasi ukurasa huu. Lakini pia kuna habari ambazo ni habari picha inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametoa moja kati ya tamko rasmi kabisa juu ya swala la ufunguaji wa vyuo, na wanasema HESLB yaanza kutoa bilioni 64 kwa wanafunzi. HESLB yaanza kutoa bilioni 64 kwa wanafunzi, habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Tanzania Daima. Sasa mimi nahitimisha hivyo na habari picha. Tulikuwa na habari kubwa zaidi mbili, habari ya Lissu pamoja na habari ya JPM. Moja kwa moja nikupeleke kwenye gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele inasema NECTA na TCU mguu sawa. Ni moja kati ya kauli ambazo zimepewa kipaumbele mara baada ya kusema kufunguliwa kwa vyuo pamoja na kidato cha sita.
Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti hili la Mtanzania, Fikra Kinifu, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Askofu Bagonza azungumzia tishio la kuchomwa kwa kanisa. Askofu huyu ameweza kutoa tamko ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Unaweza pia ukajisomea habari hii na kuweza kufahamu nini ambacho kimejiri kuhusiana na hii habari. Lakini mawaziri waparulana bungeni ni habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, bila kusahau kesi ya kupinga sheria ya huduma za vyombo vya habari yasikilizwa kwa mtandao. Ni moja habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Mimi nahitimisha hivyo kwa kukusomea habari hizo kubwa zaidi ambazo zimejitokeza ukurasa wa mbele ya gazeti la Mtanzania, Fikra Kinifu, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Imani yangu ni kwamba tayari umezipokea habari kubwa zaidi ambazo zimewakilishwa kwenye gazeti hili la Mtanzania. Moja kwa moja ni ukaribishe kwenye gazeti la Habari Leo. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye hili gazeti ni habari inayosema JPM, ukitoa vifaa vyenye korona basi jua kwamba hii itakuwa ni kesi ya jinai. Vyuo na kidato cha sita kufunguliwa Juni mosi. Itakuwa ni moja kati ya siku ambazo tutaona walimu wakiingia darasani, lakini pia wanafunzi wakiingia darasani. Watanzania waanza maombi ya shukrani leo. Ni moja ya habari ambayo ni sehemu ya agizo ambalo amelitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba inatakiwa iwezekanavyo watu kama wataweza kufanikisha hili basi walifanye na kulitekeleza haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili maombi ya taifa yatakuwa yanafanyika. Lakini mtendaji Tanzania Kenya wakutana kwa ajili ya kujadili mipaka pia ni moja kati ya habari ambayo inaonekana hapa. Watendaji, mtendaji, watu wote inabidi waanze kuweka mambo sawa kuhusiana na suala hili la vita ya korona ambayo imejitokeza mipakani zaidi. Mimi nahitimisha hivyo kwa kuonesha habari picha ambayo inaonekana hapa ikionyesha viongozi wapatao 6 wakiwa wanakula viapo vyao mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mwana HAS_BILLION ninalo gazeti la Nipashe ambalo lina habari inayosema kuwa Magufuli afungua vyuo na kidato cha sita. Lakini kuna habari nyingine inayosema kuwa wabunge wapewa notisi kutoka nyumba za serikali. Watalii waanza kuingia nchini. Lakini diwani kortini kwa shtaka la rushwa ya shilingi milioni 1. Ni habari ambayo tayari nilikuwa nishakusomea kwenye gazeti lingine ambalo limepita, na huyu ni moja kati ya viongozi ambao wanaitumikia serikali kwa mwaka 2020, mwaka huu ambao tunaingia tena kwenye uchaguzi mkuu. Wabunge wamepewa notisi ya kuweza kutoka kwenye nyumba za kiserikali. Ni habari kubwa zaidi ambayo imebebwa na gazeti la Nipashe, gazeti ambalo nimelipokea asubuhi hii ya leo. Na habari picha nikihitimisha na gazeti la Nipashe ni habari ambayo inamuonesha JPM akiwa analihutubia taifa siku ya jana, moja kati ya habari ambazo zimeteka sana vyombo vya habari. Nadhani HB Media pia tulikusogezea hii habari kwa kina na tayari ulikuwa umeshaona habari zote ambazo zilikuwa zimejiri. Ninalo gazeti la Mwananchi. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye hili gazeti inasema mjadala vyuo vikuu, shule na vyote hivi kufunguliwa. JPM amuondoa Dr. Chana akimsifu balozi wa Kenya. Zitto akosoa hatua za kukabili corona. Ni moja kati ya habari ambayo imepewa kichwa kikubwa sana kwenye gazeti la Mwananchi na ni habari pia ambayo imefanyika siku ya jana. Nadhani mwana HAS_BILLION tayari kuhusiana na kile ambacho Zitto alikiongea tushakusogezea habari hiyo, na kuhusiana na mijadala ya vyuo vikuu na shule kufunguliwa tayari. Lakini kikubwa zaidi ambacho inabidi ufahamu kwenye gazeti la Mwananchi ni kwamba shule ambazo zimefunguliwa ni zile zenye kidato cha sita peke yake, kuanzia shule ya msingi na kidato cha 4 mpaka cha 5, wote wanatakiwa kutulia kwanza ili waweze kuangalia mwenendo utendaje kwa kaka zao pamoja na dada zao. Mimi nahitimisha hivyo kwenye gazeti hili la Mwananchi. Nikupeleke kwenye gazeti la Majira.
Gazeti ambalo limebebwa na habari ambayo inasema kuwa Magufuli afungua vyuo na masomo kidato cha sita kuendelea. Makonda apunguza nguo bei, kushukuru korona kuweza kupungua. Moja kati ya habari pia ambayo inaonekana hapa na habari picha inamuonesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anahutubia wananchi wake siku ya jana. Moja kati ya habari ambazo zimeweza kuteka vyombo vya habari vyote. Yaani jana ilikuwa ni moja kati ya siku za muhimu sana kwenye masuala yale ambayo alikuwa anaongea Mheshimiwa Rais, kwa sababu watu wengi walikuwa wamemiss kusikia hatua gani ambayo rais ataweza kuichukua siku ya jana. So habari kubwa zaidi ikawa ni hiyo ya Mheshimiwa Rais kuweza kufungua vyuo, Mheshimiwa Rais kuweza kuruhusu masomo kuendelea kwa kidato cha sita, Mheshimiwa Rais kuweza kuongea kuhusiana na masuala ya michezo, lakini bila kusahau pia mambo mengi zaidi ambayo yalikuwa yameongelewa siku ya jana. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea gazeti la Majira, bila kusahau na magazeti mengine yote ambayo tayari umeshayasikia. Nikutakia asubuhi njema, uwe na wakati mwema zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.